Well, so kupitia katika ukurasa wa Instagram wa DC Mwijaku ameposti picha ya Maua Sama of course, na ameandika taarifa: usiku wa leo Maua Sama kapigwa na mume wake sana, ndoa sio utumwa, sio unanielewa? So aliandika hivyo and then akasema anahitaji msaada wa kisheria Maua Sama, watenda haki mko wapi? Sio unaelewa? So hiyo ilikuwa ni comment ya Mwijaku. Of course, kama utakuwa ni mpenzi shabiki wa Maua Sama utakuwa unafahamu kwamba Maua Sama hajawahi kuweka open mahusiano yake. Yes, hajawahi hata kumtambulisha. So huyo mume ambaye Mwijaku anamzungumzia pengine labda Maua Sama ameolewa kisirisiri or something like that, lakini hajawahi kumexpose na watu wengi. Of course hatufahamu kama Maua Sama yuko kwenye ndoa, sio unanielewa? So nikisoma comments baada ya hicho alichokiandika Mwijaku, kwa sababu hajaonyesha picha or something kuonyesha kwamba it's true Maua Sama amepigwa na ameumizwa kiasi hicho mpaka DC Mwijaku amekuja kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. So nikisoma comments, mtu kaandika kwamba huwezi kupigwa kama hujaingia kwenye mfumo wa mtu. Mwingine alikuja kwa comment akasema ukilipishwa bilioni 5 hutaki kelele. Yani hapa anamaanisha kwamba Mwijaku kwenye kuingilia maneno ya watu, vitu visivyomuhusu. Akija tena kulipishwa hela bilioni 5 na Maua Sama asije akamshirikisha mtu. So comments nyingine, huyu hapa anasema hii dunia bana, mme wa Maua Sama unajuaje wewe tu? Unamjua wewe tu Tanzania nzima. Si bora useme mume wenu tujue kitu kimoja. And then mwingine alikuja aka comment akaandika anajivunia kuwa Mtanzania. Mwingine alikuja aka comment akasema we jamaa hivi unalala muda gani? Maimartha alikuja naye aka comment akaandika we chairman wewe. Mwingine pia alikuja aka comment akasema kama amemnyima je utampa wewe? Sio unaelewa? So hizo zimekuwa ni baadhi ya comments katika ukurasa wa Instagram, lakini haijawekwa hadharani wala pia Maua Sama hajazungumza kuhusiana na hii issue kama ni kweli amepigwa or what, au hizi ni comments za DC Mwijaku. Niambie hapo sehemu ya comment kuhusiana na hizi violence ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. So niambie hapo sehemu ya comment, how do you think pengine labda ni kiki Maua Sama na mpango wa kuachia ngoma yake mpya. So vyovyote vinawezekana, au unasemaje? Niambie hapo sehemu ya comment. Mimi naitwa Zokwisha Dalak Rose na hii ni B Plus.